Yako imenishtua sana. Vipi? Mmeshindwa kupatana? Yaani mmeshindwa kuelewana?
Jamaa wako hataki kuwa upande wetu. Job, naomba umwambie mimi si mtu mzuri hata kidogo. Hata kidogo mimi si mtu mzuri kwenye masuala ya pesa. Job, jini wa hela ameshanipanda. Kichwa changu kinawaza pesa. Nikipiga hatua moja ni pesa, nikiwaza ni pesa, nikilala ni pesa. Hata mashuka nayojifunika natamani yawe pesa tu muda wote. Sasa mwambie pesa tutachukua na akizubaa na maisha yake tutayachukua. So achague ni nini ambacho anatakiwa kukifanya. Mwambie afanye uamuzi mzuri.
Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani. Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani.
Wewe Gabi, hivi unamjua kweli vizuri Mr. Zanda wewe? Eh? Yule jamaa anaweza kupoteza dakika 0. Hebu kubali tufanye huo mchongo, mambo mengine yaendelee.
Mimi sinaga nidhamu ya woga kabisa. Kwa hiyo kamwambia afanye anachojisikia kufanya. Naheshimu sana kazi yangu leo.
Gabi, hebu chukua hiyo milioni 50. Hivi huoni mke wako anapokudharau kwa sababu huna pesa? Eh? Fanya huu mchongo. Acha ujinga wewe.
Ni bora ujinga wa sasa hivi kuliko ule ujinga ambao baadaye utakuja kujuta. Sina hizo tamaa, Jobu. Naridhika na kipato changu. Sitaki kabisa huo ujinga.
Zanda ni mafia. Ukishaingia kwenye chaneli yake huwezi kutoka, huwezi kuchomoka. Ni bora upate pesa uwe hai kuliko kukosa pesa alafu ufe. Huo ni ujinga wewe. Utabadilika lini?
Watu husema kila nafuu ina nafuu yake, lakini mimi sioni nafuu yoyote hapo, ni ujinga mtupu. Sasa sikiliza, nifikishie salamu zangu Mr. Zanda. Sasa
Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, kitafuta amani. Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, kitafuta amani. Ile safari ya pamoja, dereva ameshuka, ukuta tulijenga pamoja, leo kauangusha. Nilimwamini nikamkabidhi funguo, sikuamini angekuwa chanzo cha tatizo.
Jobu, kama unataka mimi nimshawishi Gabi kuingia kwenye hilo dili lenu, basi ni lazima wewe pia ukubali kurudiana na mimi. Yaani mapenzi yetu yanatakiwa yarudi upya tena kwa kasi. Mi Gabi kwangu hapindui wala furukuti kabisa.
Unajua milioni 50 ni pesa nyingi sana. Unaweza ukanunua hata zile nyumba za Jenga Upya na chenchi kabaki. Mimi niko tayari kurudiana naye endapo kama utamshawishi Gabi au Zelina watupige hela, maana Gabi ndio kikwazo kikubwa sana kwenye dili letu.
Jobu, mapenzi yana nguvu kubwa sana kuliko breakdown. Wewe hilo swala niachie mimi mpenzi wangu. Sawa? Gabi nani kwani? Eh? Wewe umeshalifikisha kwangu, hilo limeisha. Usijali.
Naitwa Zanda. Sababu ya kukutana huku ni kwa sababu nina shida na wewe. Tena kubwa sana. Na wewe ndio kiungo katika hii kazi ambayo nataka nikupatie. Kama utapenda lakini. Jobu ndo ambaye amenikutanisha mimi na wewe. Kwa sababu kuna issue maalum sana ambayo nataka nifanye mimi na wewe. Hope utakubali kwa sababu ni jambo ambalo lina faida pia kwako kijana. Kwa sababu nitakuwa maisha yabadilike na unastahili hiyo deal. Iko hivi. Kuna kiasi cha pesa cha shilingi milioni 400. Na wewe umebahatika kuingia kwenye biashara hiyo. Una mgao wa shilingi milioni 50. Lakini kwa sasa tutakupatia advance ya shilingi milioni 20. Na baada ya pale tutakumalizia shilingi milioni 30. Ila kazi yako ni moja, inapaswa uuze lina. Vijana wangu watakuja, watavunja pale na kuchukua hicho kiasi cha pesa. So hii ni biashara na kila mtu atapata mgao wake.
Sina shida yoyote ile kwenye pesa ambayo inaweza kanivurugia imani yangu au kunitoa nje ya mstari wa kazi yangu. Sawa sawa brother?
Poor point. Listen bro. Walinzi waaminifu kama wewe huwa wanakufa maskini kwa sababu tu wa ufinyu wa akili zao, huku wanakaa na mali wanaziangalia na huku wakiendelea kulinda utajiri wa watu, wakitalii na watoto wao, wakienjoy, wakipata maisha mazuri. Try to think bro. You understand? You understand?
Machozi nimechoka kuyafuta, natembea nikiyafuata malengo yananikimbia. Moja haikai wala mbili haikai, mapenzi ya sasa uaminifu ndo haufai. Upande wa pili wa shilingi ni siri, nimegundua wasiwasi ndo akili. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, kitafuta amani. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, kitafuta amani.
Hivi hiki nilichokisikia ni kweli? Kwamba wewe umekataa milioni 50? Hivi baba una roho ya kimaskini sana eh?
Naima, ile ni pesa haramu.
Hebu acha ukolo Gabi. Wewe umekula vingapi vya haramu? Eh? Nisikilize. Mimi siwezi kuishi na mwanaume ambaye anawaza umaskini kila kukicha. Sitaki.
Mbona umebadilika ghafla Naima? Au Jobu ndio amekupa taarifa sio?
Ndio.
Jobu ndo kaniambia. Mwanaume lijali anayejua thamani ya pesa na maisha. Hivyo ukoje? Eh? Gabi, kama unashindwa kuwa mwanaume, mimi nitabeba kila kilichokuwa cha kwangu nitaenda kwa Jobu. Oh.
Acha kunidogosha Neima. Tambua mimi ni mumeo.
Mume yupi? Hata huyo paka tu mwenyewe ana mume. Nisikilize. Kama unashindwa kufanya majukumu yako, mimi nitakusanya kila kilichokuwa cha kwangu humu ndani, nitahamia kwa Jobu. Tunaelewana?
Ah! Mbona si amesusa? Basi acha sisi tule, maana sio kuwepo na la kwake halipo. Yaani ndani ya masaa 72 nitakuwa Bennett na wewe.
Nikwambie kitu. Unajua naye wewe una vitu vingi sana vya ziada kuliko mimi. Yaani hata utongozaji wako ni papo kubwa. Yaani mpaka najikuta mtoto wa kiume na hata bucha kabisa.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Ah, nasikia raha sana yani. Na enjoy.
Endelea kuenjoy mama, maana kwa kunifanya.
Usinifanyie hivyo mke wangu. Mbona unapenda sana kuumiza moyo wangu? Kwa nini lakini?
Machozi nimechoka kuyafuta, natembea nikiyafuata malengo.
Uko kuumia unakutaka wewe mwenyewe. Nisikize vizuri. Kama unataka mimi niendelee kuishi ndani ya hii nyumba, naomba chukua hiyo simu yako, mpigie wewe Bwana Zanda, mwambie uko tayari kufanya hiyo mission. Nakupa dakika hii. Tukio la haraka haraka hilo.
Machozi nimechoka kuyafuta, natembea nikiyafuata malengo yananikimbia. Moja haikai wala mbili haikai, mapenzi ya sasa uaminifu ndo haufai. Upande wa pili wa shilingi ni siri, nimegundua wasiwasi ndo akili. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani.
Niambie korokoro.
Kuna nini tena jamani?
Korokoroni amesaini mkataba. Yeah, deal done. Ameingia kwenye mfumo. Yeah. Milioni 100.
I'm so happy.
Nimeshiba kabisa kuwa milioni 400.
Wow.
Tumemaliza. Tumekuja na baraka zako mtoto.
Ai, linapenda.
Sio Walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi. Uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti.
Vipi?
Jobu, kwa nini sasa hutaki kufanya mapenzi na mimi na wakati mimi tayari swala lako nimeshalifanikisha?
Bado haijakamilika Neema. Wewe umejuaje? Labda Gabi atabadilika katikati ya mchezo. Acha pesa ingie, tusije tukatia mikosi. Vuta subira, mimi nipo.
Baby. Lakini mimi nina hisia na wewe.
Narudia maneno yangu ya awali. Vuta subira.
Njoo basi kwanza uzishushe hisia zangu baby.
Patie hiyo pesa. Ni shilingi milioni 20. Unaweza kwenda kuihakiki popote pale.
Niambie. Niambie ninachotakiwa kufanya.
Nice. Ninajua kama funguo unayo wewe. Jobu ameniambia kila kitu. Lakini mimi sihitaji hiyo funguo yako. Vijana wangu watakuja, watavunja na kuchukua hizo pesa.
Yeah. Tunajaribu kusaidia wewe ili usionekane kabisa kama unahusika na hili tukio. Na huu ni wizi wa kisasa. Hatuhitaji kutumia nguvu kabisa.
Ila kuna sharti lingine zito sana.
Ni sharti gani hilo lingine?
Inabidi tukukate kiungo chako kimoja. Aidha mguu au mkono.
Bado tupo kwa ajili ya kukusaidia wewe, ili baadaye uje utumie pesa zako kwa urahisi na kwa amani kabisa. Kwa sababu utakapokata kiungo chako kimoja, hata maaskari wataona kabisa kwamba wewe ulikuwa unajitahidi kupambania mali ya mtu mwingine, na utaonekana bonge moja la shujaa.
Point. Sikia nikwambie kitu. Baada ya kufanya hivyo, jina la korokoroni litakuwa limeisha kabisa, na utaitwa askari shupavu mwenye nguvu uliokuwa unatetea na kupambania mali ya bosi. Ni lazima tuchukue kiungo chako kimoja tu, na hapo ni kwa ajili ya maslahi ya wote tunaohusika kwenye hii mission.
Na mara nyingi matukio kama haya, uchunguzi unaanziaga kwa mlinzi. Kwa hiyo utakapoonekana hauna kiungo kimoja, hauwezi kushukiwa sana.
Yes, that's the point. Gabi, baada ya kufanya hivyo, jina la korokoroni litakuwa limekwisha kabisa, na hapo utaitwa askari shupavu uliyekuwa unapambania mali ya bosi. You know what I'm saying? Hivyo tunafanya yote hayo kwa ajili ya maslahi ya watu wote ambao tuko kwenye hii mission.
Get the point? And you are welcome.
Pole baba. Pole.
Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani. Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani.